Msimu huu na watu watateseka vibaya mno viwanjani. Chenga zake za kukupisha zile, unapita afu na garagara anachukua anaondoka, atafanya sana.
Kituo kinachofuata Kagera Sugar.
Tutamnyoa
Kumbukumbu nzuri ama kumbukumbu mbaya kwa wanasimba kule Kaitaba waliofunga goli moja la Misikiza Diego. Sitaki kukumbusha hili lakini inanipasa nikukumbushe kwa sababu mnakutana nao Jumamosi.
Jumamosi. Tutaonyeshana kazi hapa na Kagera. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana. Wamefanya usajili mzuri Kagera, bado kocha wao ni mzuri Francis Baraza. Unajua kocha akimaliza na timu akabaki pale pale, kuna vitu vingi anakuwa ameongeza. Ni mechi ngumu sana na kwenda kucheza siku ya Jumamosi kama ambavyo tumecheza hii leo. Hii leo Geita walikuwa bora sana, lakini kosa lao ni kwamba wamekutana na waliokuwa bora zaidi. Kagera tunafahamu itakuwa ni mechi ngumu. Wana watu fulani hivi wanajua sana boli, lakini hakuna namna. Huu ni Benjamin Mkapa, eneo ambalo watu wengi maarufu na mashuhuri Afrika wamekufa. Kagera anakuja nyumbani kwetu, hatuna namna. Hii leo tumewafurahisha mashabiki wetu, hatuwezi kumfurahisha leo tukamkera kesho, haiwezekani. Mfululizo wa furaha kwa mashabiki wa Simba lazima uendelee, na Jumamosi inshallah tunaendelea pale pale. Inaweza ikawa tatu au kuendelea mbele zaidi, kwa sababu hatujamaliza.
Wanasimba.
Ahmed Ally, Ahmed Ally, Ahmed Ally, Ahmed Ally. Msimu uliopita mlipoteza kwenye ngao ya jamii na msimu huu mmepoteza kwenye ngao ya jamii. Hamuoni kama ni sehemu ambayo ni chanzio kibaya sana ambacho kinaonyesha kabisa msimu huu pia mnaweza kupoteza ubingwa?
Yes, ni kweli tumepoteza msimu uliopita na msimu huu, lakini msimu huu baada ya kupoteza ikatufanya turejee tena kwenye chumba cha kujirekebisha. Tukasema tunapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu kama tumeruhusu kupoteza ngao ya jamii, kuna uwezekano vile vile tukapoteza tukaruhusu kupoteza ubingwa, of which itakuwa ni kitu kibaya sana kwa wanasimba. Kwa hiyo safari hii tumedhamiria kwa dhati ya kwamba tunahitaji kufanya vizuri. Yes, tumepoteza ngao, lakini tunaamini hatutapoteza jingine.
Ahmed, ni kweli mzungu amekuwa superstar kuliko wachezaji wengine hapa Bongo?
Ndio maana umeuliza swali, kwa nini hujauliza kuhusu Kiombo, hujauliza kuhusu mwingine, umeuliza kuhusu mzungu kwa sababu ni superstar. Yes, ni mchezaji ambaye sisi kama Simba tuna imani naye kwamba atakwenda kufanya vizuri msimu huu.
Ahmed, wewe ndio ulianzisha neno la mlete mzungu na limekuwa ni moja kati ya neno ambalo limekuwa maarufu sana sasa hivi. Kwenye mitandao zimeanza kwamba kuna ziaka, ubaguzi wa rangi na vitu kama hivyo. Lawama wengine wameanza kuzitupa kwako kwamba wewe ndio ulianzisha neno, kwa kama mtu alianzisha ubaguzi ni wewe. Kwa upande mmoja ama nyingine, hii kwako unaonaje, ni haki kuitwa yule mzungu na ili neno kuitwa mzungu kwa upande wako ni ubaguzi au ni maneno tu ambayo yanataka kutengenezwa yalete picha mbaya?
Nadhani watu hawajapenda namna ambavyo jambo limekuwa kubwa. Unajua kuna watu kitu kishakuwa kizuri, kishakuwa kikubwa, huwa wanakitafutia kasoro. Yes, tumemuita mzungu, tumesema mlete mzungu. Kama yeye mzungu mwenyewe Dejan atasema sipendi kuitwa mzungu, basi hakuna namna, tutalifuta hilo jina na tutaomba radhi. Lakini kwa sasa tunasema mlete
Ahmed, kwa Simba hii tulioiona leo ndo tuseme gari limeshawaka.
Sio limewaka, limewashwa. Hilo ndo gari la Simba na huu ndo utakuwa mtindo wetu wa maisha safari hii. Tumeanza na moto wa juu, hatushuki, hatupoi, yani niseme tu kwamba tulihitaji kuanza namna hii, kuanza ligi na gia ya juu. Tulihitaji kuanza ligi na kuwakumbusha watu kwamba we are Simba Sports Club and we are unstoppable. Watu wametusahau, watu wanatuchukulia poa. Kwa hiyo lazima ukianza mechi ya kwanza wakumbushe watu kwamba sisi ni Simba na tupo hapa kwenye ligi na safari hii tuna jambo letu. Kwa hiyo tumeanza na hatujamaliza.
Tumzungumzie kidogo Chota Chama, hivi ndo amerudi katika ile spidi ambayo tulomzoea Clatous.
Hajawahi kupotea mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Ni majeruhi tu ya msimu uliopita yalikuwa yanamtoa mchezoni, lakini safari hii mwamba wa Lusaka yuko fit 100% na hapo ndo kwanza ameanza. Bado hajaonyesha class aliyokuwa nayo, bado hatujaona yule Chama wetu ambaye tulikuwa naye. Niseme tu wana Simba kwamba huu ni mwaka wetu wa kumfurahia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Anafanya balaa kubwa katikati pale, anatengeneza magoli, anafunga magoli, yani tutamuenjoy Chama mpaka tufe kwa raha.
Simba kuna wachezaji wengi afu anashinda wengi. Hivi tutegemee nini kwenye mbele huko kwenye tuzo za ufungaji bora nini vitu kama hivyo?
Ni mapema sana kuzungumzia hayo, bado tuna safari ndefu ya takriban miezi 8, lakini yote naweza kusema ni kwamba kwa sasa Simba hatuangalii mafanikio ya mtu mmoja mmoja, hatuangalii nani kafanya nini, nani atafanya nini, tunaangalia zaidi mafanikio ya timu. Kwa hiyo tunatafuta mafanikio ya timu, yakishapatikana ndani ya mafanikio ya timu ndio msimu huu mchezaji bora atatoka Simba, mfungaji bora Simba, assist Simba, golikipa bora Simba, kocha bora Simba, msemaji bora Simba, kila kitu msimu huu ni Simba Sports Club.
Mashabiki wa Simba wategemee kumuona Aishi tulio walimmisi kweli.
Na mashabiki bora msimu huu atakuwa ni Simba Sports Club.
Unajiamini sana.
Aishi Manula amerejea golini na ameanza vizuri, hajaruhusu bao na nilisema tuna ukuta imara sana. Shabalala Zimbwe Junior mtu wa Dubai, Shomari Kapombe amerejea vile vile, Mohamed Ouattara yuko pale, yuko Inonga Baka, usisahau nje kuna Joshua Nyango.
Ndio. Nini unawaambia mashabiki wa Simba sasa kama msemaji wao walikumisi?
Lete mzungu huyo.
Mashabiki wa Simba niwaambie tu ya kwamba raha ndo zimeanza.
Ndio mwanzo.
Raha ndo zimeanza. Nilisema tulifanya usajili mzuri sana. Wachezaji ambao tumewasajili safari hii huwezi kulinganisha na wachezaji wa timu yoyote ile. Yule Okra huwezi kumlinganisha na mchezaji yoyote yule. Yule Okwa ndio ana balaa la kufuru. Moses Phiri amefunga leo, sijui umeona, huyo ndo mtu hatari kweli kweli. Niseme tu ya kwamba usajili ambao tumeufanya safari hii, yule Habib Kiombo muda si mrefu tutaanza kumuimba na yeye, mlete Kiombo, mlete Kiombo, ana hatari hapo balaa. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba muda utafika, kila mmoja ataamini kile ambacho nakisema. Usajili tuliofanya safari hii ni usajili wa level ya Afrika, ni usajili kwa ajili ya Champions League ya Afrika. Humu ndani tutawaonea sana, tutawafunga mpaka tuchoke wenyewe.
Pasi kibao, pasi nyingi.
Kagera unawaambia maana si ndo wanafuata.
Hapa sisi tushazoea kwa Mkapa.
Kagera anakuja, tunamkaribisha sana. Ye mwenyewe anafahamu kama huku kuna mateso.
Kaka Ahmed tunakupenda.
Na sasa hivi tunakufunga huku tunakutesa. Na kupigia pasi nyingi, pasi inaanza kwa Aishi Manula. Sasa hatubutui. Aishi Manula anaanza kwa Shabalala, Shabalala ameshapande kwa Kapombe, Kapombe anaenda kwa Ouattara, Ouattara anamwachia Inonga. Inonga kama anapiga na acha, anamwanzia Sako. Sako anamwachia Mkude, Mkude kwake Sako, Sako kama anaenda mbele vile, anarudisha nyuma kwa Toto Simamba Chama, Chama anaangalia peleke wapi, watu tunapiga makofi tu, mlete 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 mlete. Asante.
Anajua huyo?
Ana hatari huyo.
Wala alingi. Semaji wala alingi.